Ni siku nyingine tena, siku ya baraka, Jumatano ya neema ambayo Mungu ametupa kibali cha kuishi, ametupa pumzi ya uhai kama zawadi, na sisi tunalimidi na kulinua jina la Bwana. Tunamwambia Mungu asante kwa kuturuhusu kuiona siku hii. Ni wengi waliokuwepo jana kama sisi, lakini leo hawapo. Wengine wamekwisha kutamatisha maisha yao, wengine wamekutana na changamoto hizi ama zile. Lakini usiku huu pia kuna wengine ambao walilala kama sisi, lakini wameamka ni wagonjwa. Sisi ambao Mungu ametupa neema, basi tumshukuru Mungu. Na karibu katika ibada hii asubuhi, na Mungu akubariki wewe kwa kufuatilia ibada hizi katika mitandao ya kijamii, pale YouTube, pale Instagram, pale TikTok, na Mungu akutendee mema sana sana sana. Tusaidie kuwashirikisha wengine katika madhabahu hii ya faraja. Na mimi ninakusalimu katika jina la Bwana. Habari za asubuhi. Basi katika siku hii njema tutaanza kwa kuimba, na nitawimba wimbo katika kitabu cha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Nitaimba nambari ya 219, asubuhi na mapema ninakukaribia. Tumkaribie Bwana siku hii, na yeye atatukaribia sisi, atatubariki na kutulinda na kuziangazia njia zetu, na sisi tutarudi katika haso zetu tukiwa na nyuso za furaha. Tuimbe pamoja na Bwana asifiwe. Asubuhi na mapema na kukaribia kukushukuru e Bwana kwa uzima wangu uliyenipa usiku kulala ni mzima, na kuomba sasa Mungu unilinde mchana, nilinde majaribuni, kwani sina nguvu. Hivi leo maovuni uwe ngao yangu, katika maneno yangu nisiseme uongo. Macho yako Bwana Mungu yanitunze mimi, njia yangu nipitayo, wewe uwe nami, kila niendako leo uwe kiongozi. Funika macho yako tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii uliyoifanya. Asante kwa ajili ya pumzi ya uhai. Asante kuturuzuku e Bwana na kutuonyesha siku hii njema ya Jumatano. Nasi tunalimidi na kulinua jina lako. Hatuna nguvu peke yetu ya kuiendea siku hii, ila nguvu zitokazo kwako. Ukatushike kwa mkono wako wenye nguvu, ukatushike kwa penzi lako la ubaba katikati ya maisha yetu. Sisi ni watoto wako e Bwana, na hatuna nguvu peke yetu. Ukatusaidie na kutuelekeza mioyo yetu na akili zetu, ili tuweze kuishi kama watoto wako wapendwa, na ukatusaidie Mungu ili tusikutende dhambi leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunajidhabihu kwako siku hii.
Pamoja na waume zetu, pamoja na wake zetu, pamoja na watoto wetu wa kiume na wa kike, pamoja na kazi na majukumu uliotupa e Bwana, pamoja na biashara zetu, pamoja na mipango tuliyojiwekea wiki hii, mipango ile ya muda mrefu na mipango ile ya muda mfupi. E Bwana, tunakuja kwako jinsi tulivyo. Wewe ni Mungu wetu na katikati yetu hatuna Mungu mwingine. Siku hii uende pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi ukitupatia raha. Asante kutupatia chakula na chakunywa. Asante kuiamuru hata afya katika mifupa yetu e Bwana, na katika nyama za mwili wetu. Roho ya mauti itengwe mbali na familia zetu. Roho ya mauti itengwe mbali na watoto wetu wa kiume na wa kike. Roho ya mauti itengwe mbali na biashara zetu na ofisi zetu siku hii ya leo, kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Ukatubarikie Bwana, tusikie, ukatutunze kwa mkono wako wenye nguvu, na mkono wako wenye nguvu usiondoke juu yetu, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na wale waliogonjwa, walio wadhaifu, ukawaponye kwa jina la Yesu. Walioko hapo hospitalini waponye kwa jina la Yesu. Waliolala kwa kitanda cha kuugulia hapo nyumbani waponye, wainue, wawe wazima kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kutubariki, asante kututunza, usituache e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba tukiamini, na kama una imani useme pamoja nami, amen. Neno la Mungu kwetu asubuhi ya leo ni kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 54. Nitasoma mstari wa 4 na mstari wa 5. Zaburi ya 54 mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Nitasoma na ule mstari wa 7 katika jina la Yesu, sema amen. Neno la Mungu linasema, tazama Mungu ndiye nirudie tena. Tazama Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Atawarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Mstari wa 7. Kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Amen. Bwana asifiwe. Rafiki yangu mpendwa, neno la Mungu linakuja kwetu asubuhi hii na linatuletea a sense of hope, linatuletea neema ya kumjua Mungu ambaye yeye Mungu ndiye mwenye namna zote za kutusaidia. Anasema tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza. Unajua, katika maisha haya tunayoishi, ni kweli tunatamani kusaidiwa, ni kweli tunatamani kutegemezwa, na kwa sababu ya hali ya udhambi iliyoko mbele yetu na ambayo iko kwenye maisha yetu na ambayo pia ilikuwa kwa wana wa Israeli. Ukumbuke, mara nyingi wakati ambapo hatuoni msaada wa haraka kutoka kwa Bwana, basi tunageukia miungu mwingine. Kuna wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kuna wengine wanategemea mahirizi, kuna wengine wanategemea nguvu za giza. Lakini asubuhi ya leo ambayo ni Jumatano hii njema, hebu useme pamoja nami, tazama Mungu ndiye anayenisaidia. Ninakuomba rafiki yangu, ninakutia shime rafiki yangu, kwamba wewe uwe ni yule unayesaidiwa na Bwana, usikie kusaidiwa na Bwana na wala si vinginevyo. Ukisaidiwa na Bwana, shetani hatakuwa fungu lako. Hebu sema pamoja nami, tazama Mungu ndiye anayenisaidia. Sema tena pamoja nami, tazama Mungu ndiye anayenisaidia. Rafiki yangu mpendwa, kati ya wanadamu wanaoishi duniani, upige kura leo kwamba mimi sitategemea nguvu za giza, mimi nitategemea kusaidiwa na Mungu. Na hapa ninakiri kwa kinywa changu, tazama Mungu ndiye anisaidiaye. Kwenye biashara yako sema, tazama Mungu ndiye anisaidiaye. Kwenye kiti chako cha ofisi sema, tazama Mungu ndiye anisaidiaye. Katika kulelea watoto, habari ya kutafuta ada na kulipa shuleni ili watoto waweze kusoma, sema pamoja nasi, Tazama Mungu ndiye anisaidiaye. Na ninakuombea siku hii ya leo kwamba utakapokwenda kwenye hustle zako mbalimbali, utakapokuwa unakimbia hapa na pale kwenye biashara, masokoni, kwenye vijenge, madereva wa magari, bodaboda, walimu wa maprofesa, mnaofundisha sekondari, mnaofundisha primary, wachungaji, watumishi mbalimbali, tuseme tazama Mungu ndiye atusaidie. Ukisaidiwa na Bwana, shetani atajitenga pamoja na wewe. Lakini upande wa pili kuna maadui zetu. Maadui zetu ni kila asiyetaka kukuona ukipiga hatua, ni kila asiyetaka kukuona umefurahi, ni kila asiyetaka kuona umekaa vizuri na mke wako, unacheka na mume wako, unakaa vizuri na watoto. Anataka kusikia kilio, anataka kuona ukilia wakati wote. Sasa mstari wa 9 anasema atawarudishia adui zangu ubaya wao. Leo tumwambie Mungu, Baba, adui zangu warudishiwe ubaya wao. Kile wanachokiwaza juu yako kiwarudie wao. Sema amen. Kile wanachokipanga juu yako kiwarudie wao. Sema amen. Maadui siku zote wana ile negative energy, wanakuwazia mabaya. Wakati Mungu anakuwazia mema, wao wanakuwazia mabaya. Hayo mabaya wanayokuwazia siku hii ya leo, siku hii ya Jumatano ya baraka, wanakuja kwenye biashara yako, wanataka kuona wateja wasije, wanataka kukushika mkono ili upate kisirani. Ubaya na uwarudie kwa jina la Yesu. Na utakaposema ubaya uwarudie, sio dhambi. Umeandikwa hapa katika Isaya 54 mstari wa 5, atawarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Ubaya wa adui zangu, ubaya wa adui zetu, na uwarudie wao na uwaangamize wao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, ndio wale tunaotegemezwa na Bwana. Mungu akubariki siku hii ya leo. Mungu akutendee mema. Uso wako ujae kicheko, uso wako uwe mviringo siku ya leo. Akukutanishe na watu sahihi siku ya leo, upate baraka nyingi kwenye mikono yako na ushike vishikike. Akubariki uingiapo, akubariki utokapo. Mungu akutendee mema. Mungu aondoe magonjwa kwenye maisha yako. Mungu aondoe hasara na vilio kwenye maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi, Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, aende mbele yako akakufanikishe mno siku hii, katika jina lake Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Washindi tungesema amen. Mungu akubariki. See you shining. Wakumbushe wengine kufuatilia ibada katika madhabahu ya Faraja, katika YouTube, katika TikTok, katika Instagram na katika Facebook. Washirikishe wengine, na mimi nitakuombea, nitakutamka mbele za madhabahu ya Bwana. Huko nje kelele ni nyingi za kukurudisha nyuma, lakini maombi yangu siku hii ya leo, usonge mbele, ufanikishwe, ung'ae katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen. See you shining in Jesus name. Amen.